Naitwa Stewart Mwanjala, mimi ni mchumi, vile vile ni mwenyekiti wa ushirikiano baina ya sekta ya maji Tanzania bara na sekta ya maji Zanzibar. Timu yetu hii ni timu mahususi kwa ajili ya kuratibu vikao vya ushirikiano baina ya sekta mbili hizi katika pande zetu za Muungano, na lengo kuu ni kupeana uzoefu katika maeneo mbalimbali yanayohusu sekta ya maji. Maeneo hayo ni pamoja na usimamizi wa sekta, usimamizi wa rasilimali za maji pamoja na utoaji wa huduma ya maji kwa maeneo ya mijini na vijijini.
Na hapa tulipo ndio ni sehemu inayoitwa kijiji cha Solwa ambapo ndio mradi unapoanzia. Hili chemba hii tunayoiona hapa ndio ambapo tulichukulia bomba la kupeleka maji kwenye hii miji niliyoitaja. Katika ziara hii tupo na wageni wetu kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambao nao pia kule kwao wanatekeleza miradi kama hii. Kwa hiyo wamefika hapa waweze kupata kujifunza, waone jinsi sisi tulivyousimamia huu mradi na ambapo umeweza kukamilika kwa kipindi kilichowekwa na ubora uliokusudiwa.
Ziara yetu hii lengo lake kuu ni kuweza kuja kujifunza kwa wenzetu ambao tayari wameshakamilisha mradi mkubwa tu wa maji uliochukua kuanzia ziwa Victoria ambao umepeleka hadi maeneo ya Nzega, Igunga, Tabora. Kupitia mradi huu kuna wakandarasi watatu ambao ni Mega, Afcon na LLT. Wakandarasi hawa hawa pia wapo kule kwa upande wetu wa Zanzibar wanajenga huu mradi wetu wa Rehabilitation and Improvement Water Supply System. Kwa hiyo tumeona ipo haja sasa ya kuweza kuja kujifunza.
Kwa hiyo vikao hivi vimekuwa na mafanikio makubwa tangu tulipoanza. Kama wiki iliyopita tulikuwepo Zanzibar ambapo tumefanya vikao, mijadala ikawa ni mingi jinsi ya kuboresha huduma ya maji kwa pande zote mbili. Tulifanya vikao, tulijadili maeneo mengi ambayo ni pamoja na utoaji wa huduma mijini na vijijini. Vile vile tukajadili masuala ya usimamizi wa rasilimali za maji.
Nini tuliweza kitu gani tumejifunza kutoka katika wenzetu wa Tanzania bara, Wizara ya Maji? Kwanza timu ya usimamizi namna gani ilivyoundwa, kwamba tumeona kwamba kuna coordination units, kuna counterparts, kuna ile technical committee ambayo inakuwa ni steering committee, ndani yake inakuwa hiyo technical committee pamoja na ile kamati ya maamuzi, kamati ya viongozi ya juu wa maamuzi. Kwa upande wetu kitu hichi hapa tulikuwa bado hatujakiweka, lakini tumekiona umuhimu wake kwa sababu hichi kinaweza kufast track mambo mingi ya katika maeneo ya mradi kuweza kwenda kwa uharaka.
Katika kitu kipya tulichokiona kwa Zanzibar, tulifanikiwa kuona chanzo kipya ambacho kwa Tanzania bara hakitumiki. Tuliweza kutembelea mapango. Mapango kwa wenzetu ni chanzo kinatumika kwa ajili ya kupeleka maji kwa watu.
Na pango hili ndani ni pana sana, ambalo lina uwezo wa kuchukua hata watu 150 wakaingia ndani, na lina urefu wa mita 21.5.
Tangia nizaliwe ndo nimeingia pangoni, nasikia mapango mapango.
Nategemea pango gani lakini?
Hili pango sijui laitwaje?
Hili linaitwa Chau.
Amboni.
Chao, pango la Chao Zanzibar.
Kwa Makunduchi kwenda Mtende.
Chau. Zangu nani?
Kwa hiyo tuna ushirikiano nao vizuri. Tumekaa, tumeutembelea, tunaendelea kutembelea mradi. Tumetoka kwenye chanzo hadi kule tutakakoishia mji wa Tabora na Igunga na Nzega.